Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Msemaji ndani ya klabu ya Yanga Haji Manara ameweka wazi baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kuwasajili klabu ya Yanga, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamesaini mkataba ndani ya klabu hiyo. Sasa hajaweka wazi majina ya wachezaji ambao watasainiwa au wanakuja ndani ya klabu hiyo, lakini pia utakwenda kumsikia hapa orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuwasajili wanatokea nchi gani. Sasa moja ya mchezaji ni aliyecheza ligi ya hapa Afrika ya Mashariki. Hajaweka wazi ni mchezaji gani, lakini pia kama kawaida Swahili Media tumeweza kufahamu ni nani na anatokea wapi na amewahi kuchezea kikosi gani. Hebu kwanza msikie Haji Manara hapa.
Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua wanne na wasiozidi, kama wakizidi watano. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi, Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ile nchi gani inaitwa Angola.
Kama umemsikia vizuri hapo, ameweza kuweka wazi kwamba mchezaji aliyewahi cheza Afrika ya Mashariki haelewi ni ligi gani, lakini huyo mchezaji anaitwa Mustafa Kizza. Ni kwamba klabu ya Yanga tangu wiki iliyopita ilimalizana na beki kutoka nchini Uganda Mustafa Kizza ambaye alisaini mkataba wa miaka 2. Kizza ambaye pia amechezea klabu ya Montreal ya huko nchini Marekani, lakini pia aliweza kukubali kujiunga na Yanga baada ya kuondoka kunako klabu hiyo baada ya kuwa mchezaji huru. Lakini pia Kizza ambaye amewahi pia kuichezea klabu ya KCCA ya huko nchini Uganda na mpaka sasa anacheza ndani ya timu ya taifa ya Uganda na bado ameendelea kuitwa. Hata mchezo pia wa kufuzu AFCON aliweza kuwepo, lakini pia aliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo mmoja. Bado ni kijana, amezaliwa mwaka 1999 na ana umri wa miaka 22. Mustafa Kizza huyu ni mchezaji ambaye ameichezea KCCA, baadaye akajiunga na klabu ya Montreal, ambapo pia kama ambavyo nakuonyesha picha hii hapa ambayo yupo na David Beckham akiwa kwenye picha pamoja hapa. Huyo ndiye mchezaji ambaye Yanga wameweza kumsajili kutokana na Haji Manara. Ameweza kuweka wazi kwamba ni mchezaji ambaye amecheza soka hapa Afrika Mashariki, hajui ni nani, lakini ni huyo Mustafa Kizza ndiye beki ambaye anatua ndani ya kikosi cha Yanga na ataweza kutambulishwa baada ya dirisha kubwa litakapofunguliwa hapa Tanzania. Mambo yapo namna hiyo. Hebu tusubiri tuone ataweza kuonyesha kitu kikubwa ama atakuwa wa kawaida. Lakini pia wengine wanakuambia kwamba tukikumbuka kama Abdalla Shaibu Ninja naye alipiga picha na Kadabla Ibrahimovic, lakini amekuja ndani ya Tanzania hajaweza kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Lakini pia Mustafa Kizza ni mchezaji mzuri kwa sababu pia timu ya taifa ya Uganda pale yupo na anaendelea kupata nafasi. Hebu tusubiri tuone nini haswa ambacho kitajitokeza. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.